Crazy Rocket now available on PMBet.
Atakayepata matokeo, kwa maana kuna milioni.
1 million.
Na siku zote unapozungumzia Alwatan ni mtu ambaye ananyosha maneno, ni mtu ambaye hapindipindi maneno. Kwa hiyo kwangu nichukue nafasi hii nimshukuru sana kama timu nani Kibwana, nimwambie ni jambo jema, ni jambo zuri, lakini kikubwa nimwombee dua tu kwa Mwenyezi Mungu.
Okay. Kwa hiyo ambayo imewekwa kwa maana ahadi ya milioni 1. Kikosi umekiona?
Sisi tuko vizuri,
Mnaweza kutoboa kuipata milioni 1 ya Alwatan Hamza?
tuko vizuri, tuko sawa sawa, tumejipanga. Kwenye historia ya mashindano haya leo tunakwenda katika awamu ya tatu.
Ehe.
Katika awamu hizi tatu, awamu ya kwanza sisi tuliwafunga goli 3 hawa.
Sahihi kabisa.
Awamu ya pili ngoma ilikwenda suluhu, kanuni za penalty zilikwenda kufanyaje?
Penalty.
Kuamua. Lakini kwa sababu tumeamua tunahitaji kumaliza mechi dakika 90. Moja, kuhakikisha tunakwenda kuchukua milioni 1 Alwatan Hamza.
Okay.
Maana yake second half mechi mapema inakwenda kusha. Na watu wako vizuri, wako sawa sawa. Hivi mnavyoniona jasho linatoka, nimetoka kumpokea mchezaji kutoka nje ya nchi. Tumeamua Mukoko tu nombe.
Nani huyo? Nani huyo?
Bwana we.
Anacheza, ngoja nipokee mzigo wangu kwanza.
Tiketi zenu hizo hapo kama timu Kibwana, sio eh?
Bana, nashukuru sana. Bana, tiketi 50 waandishi.
Umekabidhiwa. No longolongo.
Nashukuru sana. Kwa hiyo ukiachia Mukoko na mtu mmoja pale chini ana crash juu ana Devela. Najim Musa.
Bwana, kiungo ya boli hiyo.
Alafu winga huko kulia na mtu mmoja mtaalamu wa kuchomekea Max Nzengeli. Alafu kushoto na mtu mmoja anaitwa Chasambi. Alafu katikati na Messi wa Afrika. Nakosaje kuchukua mimi ushindi mapema?
Umemuona, hujamuona Prince Dube?
Mimi namwambia Alwatan milioni zile hazichange 5,000 5,000 hazijate.
Dube umemuona lakini?
Bwana usinipe 10,000 10,000, nipe 5,000 5,000 bwana. Mapema. Mzigo wetu watu wale.
Mwalimu anaongea sana Migoi Kisugu. Wakati hujui kama umeshusha mashine pia tumeziona pale katika ile treni.
Kwanza kwa kipekee ni lazima nimshukuru.
Za kwako pia na wewe 50 zako kutoka kwa Alwatan Hamza.
Kwanza kwa kipekee lazima nimshukuru Taji Alwatan Hamza, mtu kazi, man of the people, kwa kufanya kazi kubwa kwa kuendesha tabasamu kwa watu wa Morogoro. Ametoa tiketi 50, lakini jana tukiwa kuna kipindi ameniambia nitatoa milioni 1 timu ambao itayoshinda.
Itashinda.
Nimemwambia Dickson Job, leo sio mechi, leo ni vita. Sisi ni watoto wa maskini, tuna shida ya hela. Hiyo milioni 1 nimemwambia tajiri, usikae mbali, yule meneja wako akae pembeni yangu mimi. Baada ya first half tu ushamtia chuma 5, huyo mkoba na kaa nao mimi wa milioni 1.
Labda upo.
Nishamwambia tajiri, tajiri katika mambo kama
Ibrahim Bacca.
Baka na mchezaji wangu wewe baka kwangu mimi.
serious, sikiliza, huyu kashaongea.
Ndio maana nakwambia atatoboa mbele ya Bacca, ndio nakuuliza.
Kashaongea huyo. Nimemwambia tajiri, kwa sababu huyu yuko pembeni yangu mimi, usiende mbali. Kaa hapa, mimi nakaa hapa, manager hapa. Baada ya milioni 1 mkoba napewa mimi. Alafu namwambia Job, uona mkoba huu? Mtu ashapigwa chuma 5. Sasa tunataka tuambie watu wa Morogoro, sisi tuna wachezaji ambao wame verify na kafu, wana blue tick ya kafu. Narudia tena, wachezaji ndio wanawajua, sio huyu. Ninamzungumzia Clatous Chama, Triple C, mwamba mfungaji namba 5 kwa ubora barani Afrika.
Acha bwana mwalimu.
Sasa hivi yuko timu yangu mimi. Ninazungumza na Pacome mwenye ubongo mguuni, yuko timu yangu mimi. Ni mfungaji wa pili mashindano ya kabingwa barani Afrika, yuko timu yangu mimi. Unanielewa? Ninazungumza na Prince Dube, mwana mfalme, kawafunga Simba nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika, kawafunga Yanga na vikombe 30.
Pumelelo. Toka Bulawayo.
Yuko timu yangu mimi. Ninazungumza na Mudathir Yahya, The Greatest, ndio mchezaji aliyefunga goli la mapema kuliko mchezaji yote duniani mwaka huu. Yuko timu yangu mimi.
Kwa hiyo stori za Mukoko hazikutishi.
She mko au mjunye. Tunazungumza na Prince Dube. Kafanya research Disemba 8 mwaka jana. Mfungaji ni Prince Dube. Angekuwepo top scorer wa ligi kuu, angekuwa ni Dube. Nikana liko timu yangu mimi linafunga magoli mpaka shule kwa masiala nini? Wacheza na Dube. Sasa tunaambiwa kazi ya Morogoro. Nimepewa tiketi 50 na taji la mtu kazi. Nitaenda kuwagaia na nitakwenda kuwapa watu ambao wapate tabasamu. Kwa kipekee lazima taji nikushukuru.
Yaani sikiliza basi.
Bwana, kwanza kabla Ngoja.
Umesikia?
Kabla kushukuru, kuna jambo mimi niweke sawa sawa.
Umesikia? Sikia.
Kuna jambo mimi lazima niweke sawa sawa.
Nitoe mguu wa kuku nisitoe? Nitakumanua.
Nani? Mimi niko vizuri.
Nitakumanua.
Niko vizuri.
Nitakumanua.
Lakini Mimi nitegemea ungemuuliza swali.
Wewe unanijua?
Anasema Light Dube angekuwa amemaliza, angekuwa mfungaji. Ungemuuliza kwani mfungaji bora kawa nani? Muulize kama ataweza kujibu. Au unamjibia sasa wewe ambaye ujibu. Wewe tulia, sio mimi naongea na Wewe unamjibia
Sasa umeniuliza mimi ama umeuliza nani?
Mfungaji bora kawa nani?
Nani?
Swali zuri sana. Mfungaji bora anaitwa Pacome Zouzoua Zidane wa Afrika.
Tukutane saa 10 inshallah.
Asante sana, niwashukuru sana waandishi wa habari. Kazi kubwa, kazi nzuri.